Mpenzi mtazamaji unayofuata, hii risala imekusanywa na rininga mbili, nitasema platform Umoja wa Waislamu barani Ulaya pamoja na Sakata TV. Leo kama mnavyoelewa, wapenzi watazamaji, Burundi wametoa baya, yani wamemtawadha, wameingizwa rasmi mufti wa Burundi, yani kiongozi wa Kiislamu nchini Burundi. Tumetembelea baadhi ya mashehe na tukawatafuta, lakini kwa bahati nzuri mashehe hawa mnawaona hawa tumewapata, akiwa shehe kutoka Sweden, mwingine kutoka Ireland, mwingine kutoka. Wacha basi mpenzi mtazamaji, tuanze na shekhe kijana wetu anatoka mbali kwa kwenye baridi. Ningependelea shekhe, nyinyi kama vile shekhe vijana na uchaguzi huu uliofanyika Burundi na leo hii tunazungumza, ingalao kipindi hichi mtakiona baadaye, lakini ni leo tarehe 21 mwezi wa 12 2024 ametawazwa mjini Gitega mufti wa Burundi Bwana Salum. Shekhe, furaha uliyokuwa nayo na ni kipi unacho moyoni utafikishia ujumbe hususani Waislamu wa Burundi?
Kitu cha kwanza, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, baad. Shukrani za kwake Mola, sala na salam zimwelekee kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli tunatoa pongezi kwa mufti na tunampa mkono wa bai'a tukiwepo kwa mbali, kwa sifa kwamba na sisi ni watoto pale, tutaingia tutakutana naye. Mufti Bwana Salum kutoka Muyinga ni katika marafiki zetu ambao tuna mawasiliano nao sana, ni katika watu ambao wanajishusha sana mashallah. Kumfikia ni wepesi sana, na mtu akishakuwa juu mara nyingi anakuwa hauwezi kumfikia hivi kwa wepesi. Kwa hiyo tunampa pongezi kwa jambo lake lile, na tunamuomba Allah amwafikishe na amuendeleze katika uongozi kwa salama na amani, na amwafikishe kubadilisha mazingira na Waislamu wafaidike.
Huyo ni Sheikh Abdul Hamid na tumepata fursa kubwa kumpata na hivi sasa karibuni atajielekeza nchini Australia. Niko na shekhe kutoka Ufaransa na yeye ningependelea hususani akiwa ni shekhe kijana, na pendelea kuuliza shekhe, mtazamo wa Abdul Hamid umesikia ni dua, wewe unasema nini?
Alhamdulillah, nikianza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Katika jambo la mufti wetu mpya tumemkubali, tumemwamini. Alhamdulillah, mengi ya kusema hatuna, ila tunaona ni mchapakazi kama mashekhe walioko nyumbani, wazee wetu wanathibitisha hilo kubwa. Tunamwombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ampe sadad, ammakinishe na amjalie kuweza kutekeleza majukumu ya umma pamoja na nguvu ya Waislamu. Ujumbe wake aliotoa juzi tuliofuatilia, kuwa pamoja ndio itakuwa ni nguvu ya kuweza kuboresha maendeleo ya dini yetu na nchi yetu kwa pamoja. Tunamuunga mkono na tunatoa bai ya mbali, ingawa tuko mbali, lakini nyoyo zetu zimemshika na zimemkumbatia.
Mpenzi mtazamaji, nafikiri mufti unasikia kwamba nimetoka kwa Abdul Hamidi, anasema wako mbali, huyu naye anasema wanakupa baya, hii inamaanisha kwamba wako pamoja na wewe. Shekhe, wewe unatoka Uholanzi, Ireland. Hii ni bara la Ulaya lote liko hapa. Huyu anatoka Uholanzi na Mbeleji. Kwa hiyo Uholanzi mnamwambia nini mufti wa Burundi?
Kwa kweli, bismillahi wakafa, tunamshukuru Allah, sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunampa ongera kubwa sana mufti kuwa ni mufti wa Burundi, na tunafurahi kwa kuwa wengi mashekhe wanasema ni fundi. Kwa hiyo tunasema fundi anaingia kwenye kazi sasa, tunampa ongera na tunamwomba Mwenyezi Mungu ampe neema hiyo ya kuwa kiongozi mzuri na kutumika na mashehe, kutumika na wale ambao wako tayari kutumika na mufti kwa uzuri na kubadili yale ambayo yalikuwa zamani yao mazuri inshallah. Ndio tunamwombea dua hiyo.
Kwa kumalizia, na nitawapa fursa muweze kutoa neno la mwisho. Sheikh Ismaili, wewe uko Ubelgiji, uko Holanzi, uko na Burundi, lakini kwa bahati nzuri au bahati mbaya hakuweza kushiriki kitendo hichi kimefanyika mjini Gitega shamra shamra. Kwanza pole kukuona hukufika, halafu unasema nini?
Okay. Alhamdulillah bihi nasta'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutaka rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kama jinsi alikavyotukusanya hapa ndani ya jiji la Brussels pamoja na mashehe kutoka sehemu tofauti biidhnillahi jalla wa ala. Naomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atukusanye pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam huko peponi. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mweza wa kila jambo. Kwa kweli kama gisi Sheikh Abu amenipa pole kwa sababu nilikuwa niko miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaandaliwa au wameandaliwa kuwa leo katika siku kama hii jiji la Gitega binillahi jalla wa ala, lakini qadara Allahu mashaa faala, tuweza kufika, lakini tunaitoa bai'a ambayo tunaitoa kwa umbali ya rambirambi kwa mufti wetu Sheikh Salum ambaye tunamdhania kheri biidhnillahi jalla wa ala, naye mwenyewe ni miongoni katika kumdhania kheri na pana kheri nyingi ambazo alizitekeleza tukaziona katika uwanja huko Muyinga biidhnillahi jalla wa ala. Tulifika sana huko na tumeona kazi ambazo wamezifanya za kidawa, za kidini. Kwa kweli tunamdhania kheri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumthabitisha ya Rabbal Alamina, na amjalie ampe nguvu zaidi ya kuweza kutumikia jamii yake pamoja na Waislamu na Uislamu katika nchi ya Burundi biidhnillahi jalla wa ala. Jambo lingine lizuri ambalo mufti wetu tunampongeza kwayo, ambalo mimi nimeliona ndani yake, mufti wetu ni mtu ambaye yuko na maambisio ya hali ya juu, ni mtu yuko na himma tuna alia, ni mtu wa maambisio ya hali ya juu sana, na hatuwezi tukafikia katika jambo lolote lile bila kuwa na hayo maambisio.
Kijana.
Ndio maana Waarabu wakasema biqadri alkaddi tuktasabu almaali wa man talaba alula sahira allayali uluwu alka'b bilhimam alawali tarumu alizza thumma tanamu layla adaa alumra fi talab almahali. Hamwezi mkafikia mambo makubwa makubwa isipokuwa inabidi tuwe na maambisio ya hali ya juu. Hauwezi ukataka matakwa makubwa makubwa hali ya kwamba mtu wa kulalalala. Na mufti wetu hiyo sifa ana sifa ya mfanyakazi, ni mtu ambaye ni mfanyakazi biidhnillahi jalla wa ala. Na mambo yote makubwa huwa yanahitajia juhudi kubwa biidhnillahi jalla wa ala, kwa sababu yanahitajia watu kujitolea na kuwa na maambisio ya hali ya juu na kuweka mamisio na vision viwe viko wazi biidhnillahi jalla wa ala, kama gisi mkutano wa nyuma alikusanya mashehe na maimamu juzi juzi na akazungumza maneno ambayo ni mazuri ili watu waweze kushikamana na kuungana na kujitambua biidhnillahi jalla wa ala. Mufti, sisi tunakupa bai'a kama mashehe na maduati wa nchi hizi za Ulaya biidhnillahi jalla wa ala. Tumekusanyika hapa na sote tunakupa bai'a biidhnillahi jalla wa ala. Saddada Allahu khutaka wa mas'aka.
Naam. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, na hapa tunashirikiana na mashehe tukiwatakieni hii ni baya inakuelekea kwa Bwana Mufti ameingia kwenye madaraka, na inshallah kunako majana tutawapeni vipindi mbalimbali vya vijana mashehe wanayo jazba na munkari wa kuweza kuwasaidia mashehe wenzio walikuwa Burundi inshallah.
Kwa pamoja
Nimalizie niseme kwa kweli mufti tunamwombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa kumalizia, amin.
Tunamwombea mufti kwa kumalizia aweze kuwakusanya mashehe. Hicho kikao ambacho amesema ile Sheikh Ismail kwa nimekisikia, kuwakusanya mashehe wote na wameitika pasenti kubwa sana mashehe.
kubwa sana, ni mara ya kwanza.
Kwa kweli Allah muwafikishe na mpe nguvu za ziada za kuweza kuwakusanya nafasi moja, maana mpasuko ni mwingi, wa kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila kundi liko kivyake.
Amina, amina.
Hao watamtafutia sababu huyu wamwangushe kwenye jamii, na wale watamtafutia huyu. Mufti Allah muwezeshe, sio kazi nyepesi, ni dua zetu zinahitajika. Allah muwezeshe kuweza kuwarudisha hao wote sehemu moja, maana mara nyingi huyu ataona huyu amemchukua yule, ametuacha, amechukua ile kundi, unakutana wengine ndio wanajitoa toa mpasuko na kwa hiyo dua zetu ni muhimu sana. Wallahu a'lam.
Tunashukuruni, na hapa ndio tunamalizia kipindi chetu cha Baya kuelekea mjini Gitega na Burundi kote. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usisahau kusubscribe kwenye kanali zote mbili zilizokusanya kipindi hiki, ikiwa ni Sakata TV tukishirikiana pamoja na Umoja wa Waislamu kutoka mjini Ufaransa kiongozwa na shehe wetu Sheikh Qudra. Assalamu alaikum.
Wa alaykum salaam.